Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, unaambiwa Nillan kakua, kawa mkubwa.
Ya, kawa mkubwa. Yeah.
Kwa kuna vitu ambavyo sasa hivi Nillan anaenda anaanza kuviogopa.
Yep.
Unajua, ndio maana hata wale watoto wake wa kiume wako mbali sana mama yao.
Yeah, of course wale washakuwa sasa hivi, unajua ile issue ya ukati tena karibu na mama, si kufatana fatana nyuma, kufanyeje fanyeje, si Unajua kwanza tu yule wale ni wadogo kwanza, kwa sababu wote hakuna aliyefikisha miaka 18.
Kujionyesha onyesha kwenye mavideo.
Yule mkubwa 17, yule mwingine ata 15, yule mwingine atakuwa na 12, 12 na hata 11, yule si ndo Lilikiu atakuwa na 11, lakini wameshajiweka mbali na mamao.
Wa kwanza ana 17, wa pili Rafael ana 15.
Unaona, shajiweka ni hataki tena kuwa bega kwa bega na mama, bump to bump na mama.
So wanakimbiaga kabisa, hata mama akiwa live akiita Rafael.
Do you want to say something? Kama mfano ile siku ile anamuita Raphael, do you want to say something? Ile siku ipo live. Ah, no. Sasa I say something kipi kwa watu wa Tanzania ambao wewe umeanzisha kwamba nyie mnaniongelea mwanangu. Yeah, afu Zari unajua siku ni mshangaza. Sasa anamuita aongee nini sasa mtoto? Kwamba apige beat naye kwamba nyie mko mama. Nikasema mdogo watampiga. Watampiga, kuna watu wakorofi humu Tanzania. Eti do you want to say something? Kwa ataka kumbe anajiona kwamba hapa ni jeshi litanitetea. Kwa labda niite na kijana wangu aongee kitu chochote kuhusiana. Nikasema Zari huyu vipi amevurugwa? Anamuita mtoto aongee kitu chochote kuhusiana na Watanzania. Kweli? Tanzania unajua? Itakuwa
Kwa Rafael aje achimbe mkwara bongo.
Do you want to say something? Nini aongee kwa nani? Wewe kwanza ajua hata mada, hata kama alikuwa karibu alikuwa anasikiliza. Hawezi akaja kuongea. Maana anajua huku ni mpira wa moto. Yaani huko anajua mpaka hawa wamemtoa jasho mama. Na aliyemtoa jasho ni kali mastori mmoja tu. Kamtoa jasho. Alafu leo Rafael ndo aingie kati pale. Akasema Zari, nilitikisa kichwa sana nikasema Zari.
Nikasema Zari huyo mtoto wako muonee huruma.
Zari unampoteza mtoto. Huko anakoingia ni hatari. Maana Tanzania wakianza kuchambua. Anasema hapa mimi nimenyoka kutumia watoto. Waache tu wewe huu. Ndio maana nasema no. Nikapita hivi, nikaenda kulala kabisa, nikaenda kusikia kuchukua kasoda kake kabaridi.
Hapo Tanzania wakasema umejiongeza.
Umejiongeza.
Kazi nzuri.
Ungejichanganya. Ingekuwa ni hatari sana. Kwanza hata Mange Kimambi tu kwanza angeuvana, angepita naye. Akacheza nao kwanza akawatikisa. Alafu akasema he, umetikisika mama. Twende kazi. Zari anakaogopa kama mama.
Kama Kimambi.
Ana vibaya sana. Anakaogopa mno. Kale. Kale hanaga upepo akaongea. Anaweza kaongea kidogo. Anasema siku tamjibu endapo ataonyesha kibanda alichojenga hata kama ni cha 10,000, cha 500,000.
Anakuogopa.
Vibaya sana. Yaani kale ndio utaanza kujibizana naye, lakini sasa hivi kujibizana na mtu ambaye hana kitu chochote. Lakini akija kutulia akasema sasa hapa nimesha leo nini niko fresh. Wifi iko wapi? Piga hapo anaweka bonge la caption. Caption hapa yani Hatari sana.
Na kanaandikaga makala.
Anaweza kaandika hapo akasema labda liko huku chini ya simu nimepitiliza kwenye simu liko huku chini chini. Unaweza kuangalia kwenye tumbo hivi labda maandishi yametokezea huku kumbe hamna. Yule mdada anaandika na type. Ana type sana. Kwa hiyo sasa Zari anajitahidi kujiweka mbali na wale watoto wa kiume. Of course wameshakuwa, maana ni wanafunzi kama wanasoma, si wengine ni mabasketballer, si wengine ni nini.
So hata Nillan naye ameposti bwana caption anasema kwamba Nillan sasa hivi amekuwa anaona mpaka aibu, ameanza kuona aibu kunichumu.
Yeah, kweli.
Unaona, kwa maana yake unagundua kabisa kwamba hata Nillan pia anafuata nyayo za kaka zake.
Okay.
Unajua Zari the Boss Lady anasema kwamba kipindi anamzaa Nillan ndo alikuwa na mwaka mmoja amemzaa Tiffah.
Yeah, maana yake mtoto
Yaani Tiffah alikuwa bado anataka kunyonya lakini akaachishwa Nillan.
kwa sababu ya Unajua kwanza mimi siku ya
Alafu bado akaendelea kwa kusema kwamba Tiffah alipata malezi yote kwa sababu kwanza alikuwa ni mtoto ambaye ni wa kike, Akampenda sana.
Okay. Sana.
Alafu akamzaa Nillan wakati bado ambapo alikuwa bado anataka kumpa mapenzi ya dhati Tiffah.
Tiffah, kweli.
Kwa hiyo akajikuta Nillan anakuwa kibabe. Yaani anakuwa bila malezi ya Mama yuko upande mmoja tu.
Ya mama. Mpaka sasa hivi ndio tunavyoona, kwa sababu tunaona hata mtoto yuko busy. Yule Zari anaonyesha upendo, ni watoto wake wote anawapenda, sio kwamba labda anambagua, hapana. Ila hata tu imagine tu una watoto wa kiume kama sita, kama watano, wawili, kama alivyo Zari ana watoto wanne wa kiume.
Alafu mmoja tu.
Alafu atokee wa kike mmoja, yani mmoja.
Kama pua, pua zina matundu mawili, si kama nini, yani mmoja, umeona? Halafu huwezi kuonyesha care kwa wale watoto wengine wa kiume kivile, japokuwa watoto wako unawapenda, kwa sababu Ipo moja ya, na ila inaga kazi yoyote.
Kama appendix. Appendix siko moja tu. Au mdomo.
Na ya mdomo meno 32. Kwa Zari anajitahidi, anakuwa anaonyesha ile love kwa katoto kake kale ka kike, kwa sababu anaona kapa mbinu zake zote za kijeshi.
Yeah.
Anakamwambia mwanangu tunafanya hiki na hiki, na kisha kuwa atakuwa anaambiwa wanaume wako hivi mwanangu, kwa inabidi ujihadhari. Ukimwona mwanaume ana tumbo kubwa, yule hana pesa, yule ni tapeli. Ukimwona mwanamume kama babako alivyo, muogope sana. Alafu ni smart, alafu yupo kama babako mwili mwili, ana pesa chafu sana. Na ukimwona mtu yuko hivi,
Kwenye matumbo makubwa kawana kabisa.
Wanakuwa wengine wanazingua Na kula vitu ovyo ovyo, akifika naomba chips hapo, chips, naomba zege, yani vyote vyote anafikia tumbo linajikubali, inakuwa ni mfuniko, alafu pesa inakuwa ni changamoto.
Vitambi wale.
Kwa hiyo Tiffah bado anahitaji malezi ya mamake mengi sana.
Okay.
Anahitaji akishafika point fulani afundishwe vitu fulani, mwanangu hiki ni hiki kibaya. Ukimwona mwanaume handsome mjue huyu ni mtatizo. Huyu hapa yani sasa achana naye kabisa.
Ukimwona mwanaume handsome alafu hana mwanamke.
Hana mwanamke, huyu ni tatizo, achana naye. Ukiona li mtu li sura ngumu ngumu, jichunguze kidogo, anafaa. Kama wana huyu anaweza kafaa kabisa kwa ajili yako ni sasa mama, vitu kama vile. Kwa hiyo lakini hao wengine wana kikomo cha kupewa ile orientation, kumaelekezo, yani kwamba wanangu nitakuwa mfanye.
Yeah.
Wale wengine inafika kwa sababu msho wao ndio hivyo ashatangulia mbele za haki. Malezi yale ya kuelekezwa na baba hata kuwepo.
Kwa maana yake Zari ndo atakiwa asimame kama mama kama baba.
Kwa Zari hata kwa kuelekeza kwamba fanyeni chagueni nini wa kiume wale, na kwa ni mwenyewe anaweza kujionea aibu japo ni watoto wake.
Yeah.
Watoto wa kiume wana miaka 20 wanaweza kuelekeza unataka mfanye kile kile kile. Unaweza kufanya, lakini kwa wakati mwingine inakuwa vile inakujia aibu na mtoto wa kiume nini.
Okay.
Kwa hiyo mtoto wake bana yule nani Nillan na anakuwa kwa kasi, lakini ana miaka 4 tu.
Ana miaka 4 Anaanza kuona aibu kumchumu mama wake.
Kwamba lakini anaona aibu. Mtoto anaona Mama yake, unajua ule uzunguzungu, lakini wazungu wenyewe wanatembeaga mpaka hata miaka 30, mama na miaka 100 wanaendelea kujichumu tu kama kawaida.
Yeah.
Burudani inaendelea, mama si nini, hey, my mama, my mama. Na wewe uzungu waweza kaacha sababu si ndio jinsi unavyowalea. Mtoto mleavu ndivyo.
Kibongo bongo hapa hivi hata katoto kama ako mamake hawezi kuambia mwanangu ni chumu. Watu wanaishi kijeshi huku.
Ya huku sasa ule Uswahilini sasa kule, yani pembeni pembeni mikoani mle ndani.
Mikoani kule. Wanaishi kijeshi.
Mtu anaishi zaidi ya JKT. Yani mtoto anaishi pigwa buti, mtoto anaangukia kule. Mama mishwa.
Ukimkuta mtoto anafuliwa fimbo.
Unasema mtoto ni wa kwake kweli? Ni wa kwake kabisa, na mtoto wake wa kwanza. Ana mimba labda amemchukia mtoto. Hata ana mimba si mtoto anapigwa, ananyweshwa maji yote, ndoo anakunywa yote. Sema hapa ni hatari sasa. Mbona mambo yanazidi sasa kwa mazito? Huko ndo bongo bongo, lakini tutafanyaje?
Hatari sana. Lakini kule unaona mtoto anamchumu mama. Nini yani fresh kabisa. Fresh kabisa. So inabidi sometimes pia tu tunajifunza malezi fulani hivi, mtoto anakuwa katika uhuru.
Okay.
Amuogopi mama. Amuogopi. Kuna mababu wengine yani wakiingia ndani watoto wote wanakimbia.
Yani ashawakataza hata kuangalia TV.
Yani
TV ni ya wakubwa. Nataka nikute sasa jamani, wanabadilisha mawazo hata kama nataka msome tu. Si nikute kwa TV na kupiga makofi. Kwa hiyo tukiona tu akisema tu hata kama ni pikipiki, hata kama ni kibaskeli, cheke cheke. Mtoto anakimbia ndani, anafika anachukua daftari anaanza kusema hesabu ni nzuri sana. Hata ajua kwa imbi, yani atajua amefikia wapi. Mtoto anataka mwape uhuru watoto kama Zari anavyofanya watoto wake, anawapa uhuru wa kufanya kitu chochote anachokitaka.
Kweli. Kweli.
Na anawauliza mnataka nini wanangu?
Kweli.
Wana share, wanabadilishana mawazo.
Kweli.
Ndio fulana, ndio maisha ya kisasa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.